Happy Sabbath, brothers and sisters. Ni mimi hapa tena mtumishi Mwangi, na leo ni siku ya Sabato na nimekuja hapa, bado niko hapa Molo na nimekuja ile inaitwa nature walk. Siku ya Sabato tunaambiwa kwamba katika Isaiah chapter 58:13 tuifanye Sabato kuwa delight ama kuwa siku ya furaha. Njia moja ya kufanya Sabato kuwa siku ya furaha ni kuweza kumwona Kristo ndani ya Sabato na pia kutazama kazi za maumbile. Kwa siku ya Sabato ni siku ambayo tunajikumbusha kuhusu muumbaji ambaye ni Kristo, na pia Sabato inatukumbusha. Kwa hivyo tunatazama uumbaji. Kwa hivyo kama vile unaniona niko hapa, hapa ni Molo na kuna msitu. Huu msitu hapa Molo kuna misitu mikubwa sana, na katika siku ya Sabato tunaambiwa tuwe tunachukua hata tunakuwa na ile inaitwa nature walk, ndio tunapotazama maumbile ya Mungu tuweze kuona kazi za muumbaji, tuweze kuona uweza wa muumbaji, ya kwamba ikiwa yeye ndiye aliumba hizi vitu zote na ndiye anahifadhi hizi vitu zote na ndiye anaziweka kwa nguvu zake ziko, hata nasi tukimwamini Kristo tunaweza kutakaswa, tunaweza kuumbwa upya, anaweza kutushikilia kama vile anashikilia hizi vitu zote. Kwa hivyo Sabato inaonyesha uwezo wa Mungu wa kuumba, kukomboa, kutakasa na kuwa mchungaji mwema. Na kwa hivyo inatupea tumaini. Yesu alipokuwa hapa duniani katika kitabu cha Mathayo chapter 6 verse 25 mpaka 33 aliweza kuelekeza watu katika maumbile, akatuambia tuweze kutazama maua ya kondeni vile hayasokoti, lakini hayajisubui, lakini Mungu anayapamba, na hakuna hata mwanadamu hata mmoja ambaye amepambika kama maua. Hata Solomon katika utajiri wake wote na fahari yake yote hakuwa amepambwa kama maua haya. Na ikiwa Mungu ndiye anapamba hizi zote, unaona kama atashindwa na kukupamba? Kwa Sabato inatukumbusha haya yote. Nataka uone umuhimu wa kuwa na kwenda katika maumbile siku ya Sabato ama kutazama maumbile. Desire of Ages 281 paragraph 4. Desire of Ages page 281 paragraph 4. The Sabbath calls our thoughts to nature and brings us into communion with the Creator. In the song of the bird, the sighing of the trees, and the music of the sea, we still may hear the voice of who talked with Adam in Eden, and in the cool of the day, and as we behold his power, the thoughts in nature, we find comfort, for the word that created all things is that which speaks life to the soul. He who commanded the light to shine out of the darkness has shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. 2 Corinthians chapter 4 verse 6. Kwa hivyo umesikia wewe mwenyewe ya kwamba siku ya Sabato inainua mawazo yetu katika maumbile, inaleta mawazo yetu katika maumbile. Tunasikia sauti za ndege, sauti za miti kama vile unaweza sikia. Kwa hivyo ni vizuri sana siku ya Sabato tuwe tunakuwa na ile inaitwa nature walk.
Aya, another statement hapa. Desire of Ages, page 29, paragraph 1. To all who receive the Sabbath as a sign of Christ's creative and redeeming power, it will be a delight. It will be a delight seeing Christ in it. They delight themselves in him. The Sabbath points them to the works of creation as an evidence of his mighty power in redemption, where it calls the mind to the lost peace in Eden. It tells of the peace restored through the Savior. And every object in nature repeats his invitation, "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." Matthew 11:28, Desire of Ages, page 289, paragraph 1. Kwa hivyo hiyo inatufundishaje? Ni vizuri siku ya Sabato tu tusiwe tu tunakaa tu ndani. Ni vizuri wakati mwingine tuwe tunatokea na kutembea katika ile inaitwa nature walk, especially parents ambao mko na watoto. Siku ya Sabato muwe pia mnatembeza watoto wawe wanaenda kutazama maumbile, na watoto wanapotazama maumbile muwe mnawafundisha lessons siku ya Sabato. Testimony 6 60 358 paragraph 2 ambayo inasema hivi: In pleasant weather, let parents walk with their children in the fields and groves. Ya kwamba wakati hali ya weather iko nzuri, wacha wazazi na watoto waweze kutembea katika kwa miti, chini ya miti au huko kwa vichaka. Amid the beautiful things of nature, tell them the reason for institution of the Sabbath. Uweze kuelezea sababu ya Sabato wakati huo. Describe to them God's great work of creation. Uelezee kazi kuu ya Mungu ya uumbaji. Tell them that when the earth came from his hand, it was holy and beautiful. Every flower, every shrub, every tree answered the purpose of its creator. Everything upon which the eye rested was lovely and filled the mind with thoughts of the love of God. Every sound was music in harmony with the voice of God. Show that it was sin that marred God's perfect work, and that thorns and thistles, sorrow and pain and death are all the result of disobedience to God. Bind them to see how the earth, though marred with the curse of sin, still reveals God's goodness. The green fields, the lofty trees, the glad sunshine, the clouds, the dew, the solemn stillness of the night, the glory of the starry heavens, and the moon in its beauty all bear witness of the Creator. Not one drop of rain falls, not a ray of light is shed upon on unthankful world, but it testifies to the forbearance and love of God. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Sabato tumesikia pia inatukumbusha kwamba Edeni itakuja kuwa restored. Hiyo tunasoma katika Isaiah chapter 66 verse 23, 22 na 23 inasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya, ndivyo jina lenu na uzao wenu utakavyokaa Na itakuwa sabato baada ya sabato, mwezi mpya baada ya mwezi mpya, na sabato baada ya sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Wakati Mungu atarestore all things, tutakuwa tunamwabudu Mungu katika siku ya Sabato. Waliokombolewa, watakaokuwa wamekombolewa, wataweza kumwabudu Mungu Sabato baada ya Sabato. Na hiyo ndio fundisho hata the Seventh Day Sabbath inalenga kufundisha. The Seventh Day Sabbath inalenga kufundisha kuhusu the Millennium Sabbath ambayo ni miaka 1000 tutakapokuwa mbinguni, na pia eternity in the future, wakati ambapo tutakuwa tukikaa katika mbingu mpya na nchi mpya, ambapo tutakaa na Mungu wetu milele zote. So Bwana mkubariki mpendwa, mwamini Kristo, jifundishe na nature, fundisho la trusting in Christ, fundisho la kumpea Kristo mizigo yako yote. Mzee, mpe Yesu mizigo yako yote, ukianza na mizigo ya dhambi, mizigo ya masumbufu. Usijisumbue, usisumbukie maneno. Hauwezi kushika Sabato ukiwa na masumbufu ya maisha haya. Lazima uweze kupeana masumbufu yako yote kwa Kristo, ndio Kristo aweze kupumzisha kutokana na the cares. Huwezi kupumzika Sabato ukiwa na huzuni. Peana huzuni zako kwa Kristo, maana Christ is the great burden bearer. Alibeba dhambi zetu zote, akabeba mizigo yetu yote, akaweza kubeba huzuni zetu zote, na kila anakuambia mpee huzuni zako, mpe moyo wako, mpe dhambi zako, lakini kuna kitu unatakiwa kuchukua kwake. Chukua nira yake. Nira yake ni kufanya kazi ya kumtumikia. Chagua leo kuwa mtumishi wake. Surrender your will to God, surrender yourself to the cross of Jesus. Ndio useme with Christ, not my will but thine will. Surrender yourself to Christ, uwe crucified with Christ. Ndio useme together with Paul, pamoja na Paulo useme kwamba naishi lakini sio mimi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Wakati huo chukua nira yake. Nira yake ni kushika amri zake 10 ambazo ni the law of service, serving God and ministering to others. Tafuta kitu ya kufanya. Ukishamwambia Yesu maisha yako, mwambie akupee nira yake, mwambie akupee kazi ambayo utaweza kuwa unaifanya ndio upate furaha. Njia ya kuwa na furaha, the way to happiness is to make others happy. Hata kuna wimbo watoto wanapenda kuimba, wanasema I'm happy today, so happy. In fact, hiyo wimbo inasema this is the day that the Lord has made for us, we will rejoice and be glad in it. Wanaquote Psalm chapter 1 18 verse 24. Na hiyo wimbo kuna mahali na hiyo the day that God has made for us is the Sabbath. That day is the Sabbath. Na the way to be happy, wanasema, is to make someone happy and to bring a little heaven down here. The way to be happy and to make someone happy and to bring a little heaven down here. Kwa hivyo kuja kwa Kristo siku ya Sabato, ujifundishe lesson ya kumtrust na kuchukua nira yake ambayo ni the law of service. Wagalatia chapter 3 5 verse 13 inasema serve one another and fulfill the law of Christ, na utakuwa na furaha, sio tu siku ya Sabato, bali every day you can be a happy person. Every day you can be the happiest person. Seven, utafiti ambao umefanywa unasema kwamba Seventh Day Adventists are the happiest people on the earth. Kwa hivyo, lakini hawa, not all Seventh Day Adventists are happiest. Only the Seventh Day Adventists ambao huwa wanapeana mizigo, wamepeana mizigo yao yote kwa Kristo, kama vile Sabato inalenga kutufundisha. Kwa hiyo Bwana Mungu akubariki, ubarikiwe sana na happy Sabbath once again. Amen. Barikiwa, asante.